Kuelekea utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu itakayotimiza malengo ya serikali, mawaziri wa SMZ wamesema bado kuna nafasi ya kuangalia matatizo yanayoikabili sekta hiyo ili kuona lengo hilo linafikiwa na kuleta tija kwa taifa na mpango wa maendeleo endelevu ya serikali. Akichangia sera hiyo kupitia semina maalum iliyofanyika katika hoteli ya Sea Cliff Mangapwani kisiwani Unguja, wamesema serikali imeamua kuja na sera hiyo ili kuona sekta hiyo ni miongoni mwa sehemu zitakazoleta maendeleo ya nchi na wananchi. Hivyo ni wakati wa kuangalia kiundani matatizo yanayoikabili sekta hiyo ili iweze kutoa mchango katika ufikaji wa maendeleo ya nchi. Wamesema bado sera hiyo inahitaji kujikita zaidi kuelezea mwelekeo wa serikali katika sekta zinazohusika na uchumi wa buluu, hasa utalii, ili kutoa nafasi kwa wawekezaji kuendana na lengo la serikali katika kufikia utalii kwa wote.
Ushauri wangu ni kwamba tusijilimit katika kuelezea hizi key challenges, na zaidi bora tuje nazo nyingi zionekane hadharani, kwa sababu hii ndio document ambayo itakokuwa inatumika, tuzione hasa.
Tutengeneze sera ambayo tunaweza kuitekeleza kuhakikisha kwamba ajenda yetu ya uchumi wa buluu tunaweza kuitekeleza kwa pamoja.
Nadhani linkage baina ya kilimo ambacho tunafanya land na kilimo ambacho tutakuwa katika bahari ni muhimu, kwa hivyo haijawa captured.
Sera ieleze hasa towards sustainable tourism kama ambavyo imesema ni aina gani ya investment ambayo itaruhusiwa katika kisiwa cha Zanzibar ili kumaintain hii status ambayo tunaitaka.
Ministry of Health tunahitajia role zetu zielezwe wazi wazi katika masuala ya kinga, masuala ya tiba na masuala ya mama na mtoto.
Akifungua semina hiyo, waziri wa afisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema ili kutimiza mpango wa maendeleo wa serikali ni lazima sera ziendane na wakati ili kutoa utekelezaji bora wa mipango.
Kwenye tathmini imetuambia asilimia 67 ya sera zetu zishapitwa na wakati, kwa sababu ziliandaliwa baina ya 1995 na 2020. Ukitizama ilani yetu na sera lazima ilingane na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama tawala. Tunatakiwa tuziangalie na tuzialign sasa na mwelekeo wetu wa sera, mwelekeo wa Sustainable Development Goals, lakini na mwelekeo pia wa Vision 2050.
Katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said akawahimiza kujikita katika kuchangia sera hiyo ili kuona lengo la serikali linafikiwa.
Kwa hiyo ni muhimu hapa wote tukapata uelewa pamoja na kujua sote tuna mchango kwa wizara zetu kuifanikisha sera hii ya uchumi wa bluu.
Upitiaji wa sera hiyo ni miongoni mwa malengo ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi katika kutimiza malengo ya serikali ya kuinua uchumi wake kupitia sekta ya uchumi wa buluu.